Mtoto anatakiwa anyonye kwa muda wa miaka 2 kama hakuna vipingamizi vinginevyo vinavyozuia.
Ambavyo ni nini vinavyozuia?
Viko wengine kina mama wanashindwa kunyonyesha kwa sababu za kiafya, lakini pia kuna matatizo kama haya ya virusi vya ugonjwa wa ukimwi. Kwa siku hizi tunawaruhusu kina mama na tunawashauri kwamba wanaweza kunyonyesha hadi kufikisha mwaka mmoja. Zamani ilikuwa wiki 6 tu unaacha, baadaye ikaenda miezi 6. Siku hizi unaweza ukanyonyesha hadi mwaka mmoja.
Mimi mtoto wangu nataka nimnyonyeshe mpaka miaka 2.
Inshallah, hilo ndio jambo kubwa. Tena linasaidia mtoto kinga zake zinakaa vizuri, lakini na wewe mama pia unarudi katika hali yako nzuri, ili ukibeba ujauzito mwingine mwili tayari umeshajiandaa kwa ajili ya kuwa fiti kwa ajili ya kuzaa.
Dokta, asante sana kuja kwenye Lavidavi.
Nashukuru sana.
Yale mabonge ya damu yanayotoka wakati wa hedhi huwa ni nini?
Naam.
Mtu anaepuka vipi hiyo? I'm sure watu wengi kwenye comments wataandika wanawake wana face hilo tatizo. Ni nini ile minyama inatoka?
Principally, hedhi ina kemikali moja nzuri sana ambayo inazuia kuganda kwa damu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wengi hawaoni kama damu ile inayotoka inaganda. Ni kwa sababu kuna kemikali inayozuia kuganda kwa ile hedhi. Sasa inapotokea tu kwamba imeanza kuwa na mabonge, ina maana imekuwa nyingi zaidi ya kile kiwango kinachotakiwa.
Okay.
Sababu ziko mbalimbali, ikiwemo hizo sababu za kihomoni, lakini pia sababu nyingine inawezekana ikawa ni vivimbe. Mathalani watu wenye fibroids zinaweza zikasababisha mwanamke huyu kupata damu kwa wingi na kwa muda mrefu.
Na ndio inaleta miscarriage pia.
Sometimes pia ina uhusiano na miscarriage. Yeah.
Dokta, tutakaribisha siku nyingine kwenye Lavidavi.
Nashukuru sana.
Lavidavi.